Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Al - Ghashiyah, na jana tulisimama katika aya ya 17. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Fadhakkir fadhakkir innama anta mudhakkir. Ukatazama katika aya hizi zilizotaja mambo manne, na anatakiwa binadamu azingatie na kutazama katika mambo haya yaliyotajwa. Limetangulizwa al-ibil, ngamia. Afala yanzuruna, afala yanzuruna ila al-ibli, je, hawamtazami ngamia? Kaifa khuliqat, ameumbwaje? Vipi alivyoumbwa, jinsi alivyoumbwa, hamtazame. Wanaambiwa na bila shaka wanaambiwa wale wasioamini, wasioamini starehe zote za peponi zilizotajwa katika viti vilivyokuwa viko juu kabisa, viti ambavyo fiha suru marfua wa akwabu mawdhu'a wa namariqu masfufa wa zarabiyu mabthutha. Starehe zote hizo hawatazami namna gani viumbwa, watazame adhabu watakayopata kwa kutizama utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ukizingatia hivi alivyoviumba utajua utukufu wake. Kwa hivyo kila anachokisema ukiamini na ukubali. Afala yanzurun, je, hawatazami? Au yanzuruna ila al-ibli, hawamtazami ngamia, kaifa khuliqat, jinsi alivyoumbwa. Naam. Halafu yametajwa mambo matatu mengine, wa ila samai, bimaana wa na pia wau la atf, manake na afala yanzuruna ila samai kaifa rufiat, vipi ilivyoinuliwa. Hawatizami mbingu jinsi ilivyoinuliwa juu. Wa ila al-ardhi, bimaana afala yanzuruna ila al-ardhi, hawatazami namna gani ardhi, kaifa ila aljibali, milima, kaifa nusibat, jinsi ilivyo nini, ilivyothibitishwa katika ardhi. Nasb yani nini? Kutumiwa nguvu katika nini, kushindia jambo hapa inakuwa kaifa nusibat. Halafu ndio alipotaja wa ila al-ardhi, na hawatazami namna gani ardhi, kaifa sutihat, namna au jinsi ilivyotandazwa. Na mambo haya ukitizama, al-ibli si chochote mbele ya nini, mbele ya mbingu au milima au ardhi, imetangulizwa ibili. Lakini kabla kwenda huko kuelezea kwa nini mambo haya mane, kwa nini katangulizwa ibili na yeye si chochote, kinyama tu kidogo ukilinganisha na ukubwa wa mbingu, ukubwa wa milima, ukubwa nini, ukubwa wa ardhi, namna ilivyotandazwa katika ulimwengu. Lakini katangulizwa ibili, afala yanzuruna ila ibili kaifa khuliqat. Suala kwamba afala yanzuruna ikija kuanza katika maneno kwa mfumo huo wa suala afala au ala, ala yanzuruna, afala yanzuruna, mifumo miwili hii dalili hizi adati tanbihi wanaita, kumtanabahisha mtu, kumzindua mtu, kumzindua katika fikra hii. Na hii haitumiki ila ikiwa jambo au maneno yanayofuatia baada ya afala ni maneno mazito ambayo watu wameyapuuza au hawajaona umuhimu wake, au kuyapita au kupinga au kwenda kinyume. Maneno kama haya hutumika uslubu kama hii. Kwa hivyo afala fa dalili ya kuonyesha nini? Kuwepo kwa fa. Ingekuwa ala yandhuruna bila fa, hawatazami. Fa hii mara nyingi Nasema neno lake basi, kwa hivyo fa, kwa hivyo nini? Kutokana na yale yaliyosemwa kabla. Kwa hivyo yaliyozungumzwa kabla ni ya mfumo wa swala. Je, fa basi, basi nini? Kwa yote tuliyosoma nyuma, kwa yale yote yaliyotajwa yale haoni utukufu wa Mwenyezi Mungu. Nataka kujua zaidi utukufu wa Mwenyezi Mungu, ndio sasa kuja mambo haya maana yakatajwa. Kwa yote yaliyotajwa starehe za peponi suru fiha suru marfua wa akwabu mawdhua na namariq masfufa zarabiyu mabthutha, mito na mazulia na vitanda na viti na zote katika starehe za peponi. La sio ni ajabu enyi mlokufuru, nyinyi washirikina, nyinyi makureshi, nyinyi mlokataa kufuata mtume wenu, mnamjua ukweli wake, mnamjua kwamba ni mtu mwenye tabia za hali ya juu kabisa. Wewe wa innaka la ala khuluqin adhim, na wanajua haya. Kwa hivyo muamini. Hebu sasa basi tunakuzindueni na kukupeni fikra nyingine. Waambie Muhammad, afala yanzuruna, hawatazami mambo haya maana wakaona utukufu wa yule muumbaji wa vitu hivi vine, wakajua kwamba Mwenyezi Mungu mkali wa kuadhibu. Kwa hivyo watii na kufuata. Na ndio kwa maana baada ya kuja hapa kesha fadhakir, basi wakumbushe haya, wayajue, wakumbushe, waogope, wafuate, wanyenyekee, watekeleze. Afala yanzuruna. Kwa hivyo mfumo wa adati tanbihi ikija afala na fe, tunasema kwamba nini yale yaliyotajwa kabla, kwamba inakupa hisia kwamba nini, kwamba jambo hili lina alaka na yale yaliyokwisha kutajwa. Kwa hivyo afala yanzuruna kwamba huko peponi ya starehe zote zilizokuwepo, it is possible, itakuwa na watu watafufuliwa na watasimamishwa, watahesabiwa, watapelekwa peponi, wanaenda kustarehe katika nini, sururi marfua wa nini furushin na nini tena na wakwabu mawdhua wa namariqu masfufa wa zarabiyu mabthutha, kama tulivyosoma jana, zote watakwenda kustarehe huko. Afala yanzuruna. Alafu ukitazama yanzuruna, limetumika neno an-nadhar, kutazama. Alafu si yanzur basi mtu mmoja, yanzuruna wote, aljam kila mmoja katika wao. Na imekuja katika mfumo wa sigha nini mudhari, katika nini, sio kitu cha kilichopita ama ni cha kila siku, ili wawe kazi yao siku zote wawe wanaangaza kila wakati, wakikumbuka wazingatie. An-nadhara ila al-aini al-basira, watazame kwa jicho lao, kwa sababu nadhar ina involve nini? Jicho, macho kwa kutazama. Nadhara hii watazame kwa macho yao ili waweze kuona ukubwa wa ulimwengu uliowazunguka. Watazame ukubwa wa mbingu na milima na ardhi ilivyotandazwa na kila kitu, halafu wajitazame nafsi zao. Afala yanzuruna, wanapotizama katika ulimwengu wakajua uhakika wake. Na hata ingelikuwa mtu amefumbwa macho basi angelikuwa anasikia tu, lakini hatupata uhakika wake. Iwe jicho lake alinsanu ikiwa amefungua macho yake akatizama ulimwengu uliomzunguka, ataona nguvu za ulimwengu uliomzunguka na ukubwa wake na miujiza yake na ajabu yake, ajabu zake. Halafu anaposikia na kutazama inafuatia baadaye nini? Step ya pili baada ya kuona, taamul, kuzingatia na kutafakar. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, rabbana ma khalaqta hadha batila. Unganisha na aya hii ya sura katika Al-Imran mwisho mwisho, inna fi khalqi samawati wal ardi, katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kuja usiku na mchana, kuja nyuma mwenziwe, kila mmoja nyuma mwenzake. Mchana unakuja baada ya usiku, usiku unakuja baada ya mchana au ikhtilafu iliyokuwepo baina mwangaza na kiza, baina hivi na hivi, usiku na mchana. La ayat hizi zote ayat, basi afala yanzuruna, hawatazami ayat hizi Afala yanzuruna, alafu tutaelezea kwa nini ibil imekuja mwanzo kabla nini, baadaye ikaja vinginevyo. Kwa hivyo an-nadhra inakupeleka nini? Inakupeleka katika step ya pili, ni taamul. Ukitoka kwenye taamul, kuzingatia, wayatafakaruna fi khalqi samawati wal ardh, halafu wanajua kwamba Mwenyezi Mungu hajaumba vitu ovyo ovyo, kaumba kwa hikma na ilmu na kudra na uwezo na kila kitu, na rehma na fadhl. Naam. Kwa hivyo an-nadhra itapelekea katika nini? Katika at-taamul, kutafakar na kuzingatia. At-taamul itapeleka kwenye an-nadhra nyingine, nadhra alqalbia, mtazamo kwa moyo. Hapo ndio unapojaa imaniyat, mambo ya imani, na ukaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuumba vitu vyote hivi lazima kuogopwa, lazima kuogopa na kutiiwa na kunyenyekewa. Naam. Afala yanzuruna, haijaja bure tu, ikafuatia na fadhakir. Afala yanzuruna ila al-ibil, kaanzwa kwa ibil, kaifa khuliqat, halafu ndio ikaja makubwa. Anaambiwa bedui kwanza, kabla hajamwambia mbingu na ardhi na nini, kwamba tazama huyo ngamia yako unamtumia, tazama ajabu yake tu kilichokuwa karibu cha kufahamu bedui ukimwelezea kwa ibil kwanza kwake muhimu zaidi, halafu baadaye unakwenda kwenye mengineo. Halafu sasa basi inapokuja hapa kwamba alawwal almanzurat, vya mwanzo wa kutazamwa binisbati lilbadu ahli albadia, watu wa bedui hawa watizame chenye kumfanya kashtuka huwa alibil ngamia. As-samaa a'zamu sha'nan, najua as-samaa shani yake kubwa. Antum ashaddu khalqan am as-samaa? Taban la, as-samaa taban banaha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliumba. Kwa hivyo ikiwa as-samaa a'zamu sha'nan, hata aljibalu, milima na majabali akbaru hajman, miili mikubwa mnaona kilomita ngapi na kwenda na juu kilomita ngapi? Tazameni, kaumba yeye. Taib, utizame ardhi, ma ausaaha, ukubwa ulioje uliokutandazwa kwake, haya makubwa pia. Sasa ikija akafikiria haya na ukatazama ibil, kwa hivyo utaona kwamba kina umuhimu kwa yule anayemtumia ngamia kwanza, akaona umuhimu wake ngamia, kwa kuwa yeye ni aqrabu almakhluqati ilaihim ila ahli albadia, wanajua khasaisiha, sifa zake wanazijua. Unajua basi tazama namna gani alivyoumbwa huyu ngamia. Kabisa, katika wanyama wote ngamia ni nyama pekee. Ukimkamata bedui ukatazama akikuelezea namna ngamia maumbile yake, hakuna yote anaweza kufahamisha kwake mbele yake hapo, ukubwa wa mbingu, ukubwa wa ardhi, ukubwa ni yote yanakuja baadaye, lakini kwanza yule anayemtumia kila mara yale anayoona kwa ngamia yule bedui atakupa sifa zake. Sifa zake ukizingatia utakwambia hakuna mnyama yote kama ngamia, hakuna. Ukamweka bedui pembeni, ukamchukua daktari wa wanyama sasa, ha? Ukamchukua veterinarian, atakupa sifa za nje, atakupa sifa za ndani ya mwili na yeye pia ana miujiza yake ya kutaamal na kuzingatia. Huyo daktari akamchunguza. Kwa hivyo katika elimu ya matibabu, elimu utakayoipata na kukuelezea wewe mtu utajua miujiza ya ngamia huyu. Ngamia ambaye kinyume na wanyama wote, katika wanyama wote mwenye sifa kama zake. Ukitazama kuna wanyama min alhayawanat maakul, wenye kuliwa, na kuna min hayawanat mahlub, Wenye kukamuliwa maziwa, na kuna wanyama kwenye markub wenye kupandwa. Wadhalalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun, katika Yasin tumewadhalilisha. Wa mahmul, na wenye kubeba mizigo. Na ukubwa wa mnyama huyu, hajmi yake, uzito, ukubwa wake, Mwenyezi Mungu amemjalia mtoto mdogo wa miaka 7 8 anamkontrol na kumwendesha popote. Lakini mnyama huyu kamekusanya sifa zote hizi, sifa za kuliwa, sifa za kukamuliwa maziwa, sifa za kubeba, sifa za safari, sifa zote zile ngamia huyu anafanya. Na kaitwa safinatu sahara, ni meli ya jangwani, kwa sababu meli ya kupeleka safari zako zote katika bahari, sababu katika jangwa meli yake ni ngamia. Kwa hivyo safinatu sahara, ukitaja safinatu sahara utakwambia huwa jamal, ngamia. Kwa hivyo ukitizama katika sifa zake, kwanza anaweza yote mane, anapakiwa mizigo, anakwenda safari, anabeba watu, analiwa, manyoya yake pia yanatumika katika kutengeneza nguo na ni kama sufi, na haya yote haya ni katika faida zote zinazopatikana. Leo ukimtizama ng'ombe huwezi kumpa kupakia mzigo juu yake, Punda huwezi kumla, sio wala kunywa maziwa yake, lakini utampanda, utamtumia nyumbu na wote hawa. Ukitizama mbuzi utapata maziwa yake, utakula nyama yake, huwezi kumpanda, au sio? Kwa hivyo ukitizama sifa zilizokusanyika hasa ngamia. Hayo maujiza nini? Kwamba anaambia binadamu mtizame, halafu mpeleke ng'ombe au mpeleke mnyama yote akaishi katika jangwa huko katikati ya jangwa, thubutu kuweza kushindana naye. Farasi pengine anaweza akashindwa na ngamia katika resi, katika mchanga hasa, kwa sababu farasi mara atachoka kwa sababu yake, yule anakwenda huyo hata habari hana, anastahimili sabr wa tahammul. Hakuna kama ngamia kusubiri na kubeba, kuhimili tabu zote, basi ngamia peke yake. Ukitizama sabri yake na tahammula katika sifa mbili ambazo zinaonekana kwa wale ambao wanaoishi nao, walioambiwa maneno haya, afala yanzuruna. Hii afala yanzuruna, mwachilieni bedui, kwa sisi tunaishi na bedui, naomba ndio wewe yako nakuja kwa lazima utakae mwanzo, wewe mwanzo pia na wewe unatakiwa pia uchunguze, kwa unalipuuza. Sasa hivi Saudi Arabia wameweka special sehemu ya uchunguzi abhath ya kuhusu ngamia tu na miujiza yake ngamia. Katika university zao wameshatenga kitengo cha nini cha abhath anil jamal. Wamechelewa sana, ilikuwa wazi zamani mbwana, na wamegundua mambo mengi sana. Ngamia huyu safinatu sahara ni khalqun khas. Katika aya afala lilintibah, kutanabaisha, usikilize, utizame, yandhuruna, wote watazame, daiman watazame, yandhuruna sighatu mudhari'a daiman, ila alibili, kuhusu ngamia, kaifa, pamezungumziwa kaifia hapa, vipi namna ilivyoumbwa, kaifa khuliqat, manake nini? Maumbile yake yalioumbwa uyatazame, ndio panapo penye miujiza. Ukitazama kwanza kwa ndani ya mwili, madaktari watakwambia figo zake inatoa mkojo, mkojo wake maji maji, lakini mazito. Yote haya kwa ajili ya nini? Kupunguza, kuto kupoteza maji mengi katika mwili. Anapata kukhazini maji yake, hayatumii katika masala ya choo kidogo, ila kidogo sana. Tumbo lake linahitajia kustore maji yake asiyatupe bure. Ndio kwa maana alikuwa akiniambia hapa, usisahau kwamba ngamia alipotoka sasa, akaniambia usisahau kama ngamia anaweza kustahimili chakula mwezi mzima na maji mwezi mzima. Naambia hayo yamo katika miujiza. Naam, kweli. Kwa hivyo ukitoka kwenye figo na ile dalili ya kuonyesha namna gani uwezo mkubwa wa kuhifadhi maji katika tumbo lake.
Wanakwambia katika machango yake inatoa katika nini kinyesi ambacho kilikuwa kikavu kuliko mnyama yote. Kinyesi kikiwa kinatoka mara nyingi kinakuwa na maji maji ndani yake laini, sio? Inakuwa na maji maji, inatoa harufu, inatoa uchafu. Lakini kinyesi cha ngamia kwanza hakina harufu, ya pili maji maji, maji hayatoi. Ya pili kwamba huyu ngamia sisi tuna small intestine na large intestine, sio machango mawili, aina mbili. Kwa hiyo ana aina tatu. Mwenyezi Mungu amemjalia aina tatu za nini, za machango al-am'a, kwa ajili ya nini? For more digestion, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusagasaga chakula zaidi, hadham ziada, hata kitoke chakula hakina uchafu, hata choo chake na mkojo wake unakuwa ni safi kuliko wanyama wengine. Subhanallah, miujiza sana mingi sana. Wanasema pia kwamba ukavu wake huu unasababisha kwamba usio na harufu mbaya. Anaweza kustahimili temperature hata 41 degrees centigrade, hata habari hana, wala jasho hatoki. Utatoka wewe binadamu, utatoka wanyama wengine, lakini yeye bila kutoka jasho 41 degrees centigrade kwake kitu chepesi kabisa, normal hiyo, huyu ngamia. Na ikizidi temperature, nasikia Arabuni siku hizi nafika mpaka napindukia 50 degrees centigrade. Ngamia kama atoka jasho kidogo tu, ana nguvu, kudra kuzuia maji yake asitoke ovyo. Mwenyezi Mungu amemjalia hivyo. Na katika miujiza katika pua, katika masikio yake, namna gani ya kufumbika na kufunguka kwa ajili ya unajua vumbi la mchanga na nini timka timka katika jangwa, anajihifadhi na vitu vyote hivi. Mbali ukitizama jasho lake, unajua mtu kama anakuka anapigwa na jua sana anazimia mtu, sio? Jua likiwa kali sana hivi sasa hivi Arabuni shafika saa 6, 5:30, stop kazi, taendelea labda baadaye saa 10 au 9:30 mchana, majira ya saa 5:30, 6, 7, 8 hakuna ruhusa kufanya kazi. Wajenzi na wafanya kazi barabarani hamna ruhusa. Maana kulikuwa wanapinduka watu miaka ya mwanzo 70 nao huko, nakumbuka watu wangapi wameanguka kwa jua lilipokuwa kali, kwa sababu jua likiwa kali maji mengi yanatoka mwilini. Maji yakitoka yanatoka kwenye damu, damu inakuwa nzito, circulation yake inakuwa tabu, haifiki kwenye moyo. Ikiwa haifiki kwenye moyo, mara mtu anapata sakta kalbia, anapata stroke, anapata nini. Sio ngamia hata habari hana, maji hayatoi kwanza kwenye circulation yake, yanatembea vile vile, wala shughuliki. Kwa hivyo usitegemee kwamba atapata stroke anguke kama wanyama wengine, abadan. Stahimili, Mwenyezi Mungu kamjalia. Ndio hii ndio miujiza. Hata damu yake, red blood corpuscles zake zinastahimili na zinatembea uzuri katika nini Ndio kwa maana mnyama huyu anaweza kupiga wakati mmoja akapiga maji lita 100 akanywa pale pale, akiwa na kiu anapiga lita 100 hapo hapo, wala habari hana. Naam. Na kwa hivyo mnyama huyu si rahisi kufa kwa urahisi kwa ajili ya joto au kupata shida yote. Anaweza kujirakibisha, tuji acclimatize na joto la jangwani. Chakula chake anakula kwa nguvu kweli, alafu anahifadhi katika tumbo lake. Unajua hawa wanaitwa hayawanat kama wanaitwa hayawanat mujtara, kwamba chakula chao wanaweza kukihifadhi katika nundu, wanaweza kuhifadhi katika miili yao, kwamba chakula nakiweka, yani kwamba anaweza akatumia kilicho anachokitumia, alafu baadaye akaja wakati wa tabu hana chakula, anakitoa tena for redigestion, kwa kusagasaga tena, ikawa ndio chakula cha mara ya pili. Ndio friji lake, ndio kila kitu ana store ndani ya mwili wake, wanaita nini? Hayanat mujtara nafikiri sijui. Naam. Kwa hivyo hawa wanyama hawa Kama ngamia unavyomwona hivi, ana save, anaweka chakula chake katika mwili wake, anahifadhi ha? Hata Mwenyezi Mungu amemjalia mdomo wake mgumu wa kuweza kula majani makavu, ndio jangwani, majani yenye miba atafuna tu. Wengine wanasema hata mafupa anaweza kula. Sasa basi, hebu niambie, majani haya makavu na halafu baadaye anaweza kutolea maziwa, akawa watu wakanywa maziwa ya ibili mazuri sana, maziwa ya ngamia. Wanasema wacha hicho anachokula majani, inapofika katika machango yake, katika intestines, kuna bakteria maalumu wanafanya chemical reaction ndani, inatoka natija yake, unapata proteins nyingi na amino acids nyingi ambazo hizi ukitizama zinakuwa zaidi kuliko binadamu na katika digestion yake, na kwa hivyo unapatikana vitamin D nyingi. Tukaambua hata kwamba nyama ngamia nzuri, maziwa yake mazuri katika nyama na katika hata mkojo wa ngamia. Na kuna hadithi zenye kueleza umuhimu wa mkojo katika baadhi ya maradhi, yani problem ya matumbo, abdominal disturbances hizi ambazo zinasaidia, wanasema mkojo wa ngamia katika nini, katika damu yake. Kama nilivyosema, huwezi kuona damu ikafanya uzito au kulainika zaidi, kupoteza viscosity yake, luzuja nini, kama tulivyosema kwamba ni sababu ya kwamba damu inakuwa haiendi vizuri, na ikawa ndio sababu akapata stroke ngamia kwa kuto kuzunguka kwa damu katika mwili wake. Jambo hilo halimfiki. Temperature yake yote ile ambayo anapambana nayo ngamia anaji-acclimatize, anajirekebisha. Kwa hivyo kama alivyofanya Khalid bin Walid, ana cross the desert, anapasua kutoka mashariki upande wa Iraki mpaka ende upande nini, upande wa magharibi, kupambana na Warumi katika Yarmouk. Ndani katikati jangwani hakuna maji. Alikuwa wakafanya nini? Wakawacha ngamia siku ngapi hivi mpaka wana kiu kabisa, kila mmoja akawekewa mapipa ya maji, wanywe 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 wanywe, ndio ikawa ndio store yao wakitumia kila wakitaka maji wanachinja, wanakinga maji wanakunywa. Kisa hichi maarufu katika Khalid Walid alipo amri na Umar Khattab, nenda kaungane na wenzio kina Shurahbil ibn Hasana na Abu Ubaida bin Jarrah na wengineo, kwenda mkajiunge na vikosi vyao kwa ajili ya kupigana na Warumi, waache ya upande wa Faris. Akatoka ikawa ndo njiani wanatumia mpaka walipomaliza, wamaliza ngamia wote na maji, na wamefika hadi na masafa sio mbali tena. Na yule dalili wao kuonyesha njia anasema eneo hili hakuna tone ya maji, watu washateseka hapa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ghafla pale pakachimbuka maji, wakapata kuna kidimbwi hapa, kuna wakapata maji wakachukua mpaka kamalizia safari yao, wakajiunga na wenzao. Lakini mfumo huu kwamba ngamia sifa nyingi sana za ajabu, unapoona wewe kwa kweli labda isikupe maana kubwa sana, fala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Utakwenda wewe kama unavyokwenda wanasayansi, watu wa ulimwengu wa sasa wanataka haya mengine, wa ila samai kaifa rufiat wa ila aljibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Haya ndio yanashughulisha sana. Unaambia ngamia mtu aliyobobea katika ilmu, yule anafanya research katika university, ikiwa sio katika specialization ya mambo ya ngamia, wanyama nini, hatuweza kukupa faida hata moja ya nini ya utukufu. Kaifia, kaifa khuliqat. Mwenyezi Mungu asema fanzur ila al-ibili kaifa khuliqat. Hii nataka kwa waliohusika mambo haya kuonesha namna gani. Kwa hivyo antibiotics zinapatikana katika ibil, katika boli ya ibil, katika mkojo wake ni natural antibiotics tofauti na antibiotics zinazofanywa chemical na nini, tofauti kabisa.
Na pawa yake pia inakuwa nzuri zaidi. Kwa hivyo tadawi bihadha bilbaul, kufanyana dawa kwa ajili nini, ni amri mashru, amri nafi, amara bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kwa hiyo sio najisi.